Tunaendelea na kipindi chetu cha ndoto pamoja na tafsiri zake. Kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia tafsiri ya ndoto hii. Awali tulisema ndoto ni bayana, lakini pia tuliangalia asilimia kubwa ya binadamu ndoto wanazoziota zinakuwa zina maana. Tukasema pia ni kweli kuna ndoto ambazo zinatokana na shughuli za kila siku ambazo mtu anazifanya, lakini pia kuna ndoto ambazo hazitokani kabisa na shughuli za kila siku ambazo binadamu huyo anazifanya. Kwa hiyo tukasema ndoto, asilimia kubwa ya ndoto ambazo mwanadamu anaziota, ndoto hizo huwa zimebeba maana. Kwa hiyo na watu wengi, asilimia kubwa ya watu kwa kutokujua maana ya ndoto hizo wamejikuta wakifadhaika, mioyo yao ikisononeka kwa sababu walishindwa kutambua maana ya ndoto hizo. Kwa hiyo tukaangalia tukasema ndoto unayoiota, asilimia kubwa ya ndoto ambayo unaiota inakuwa imebeba maana. Kwa hiyo usipende kupuuzia ndoto ambayo unaiota, kwa sababu ndoto ambayo unaiota inakuwa imebeba maana. Tutaangalia ndoto pamoja na tafsiri zake. Lakini pia kabla hatujaendelea, ningependa nikukumbushe, kama wewe ni mara yako ya kwanza, unaweza kujiunga kwenye chaneli hii kwa kusubscribe kisha kubonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa umejiunga nasi na utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma, kwa sababu mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Twende moja kwa moja. Ukiota unaogelea, unapojiona unaogelea na watu usiowajua katika mto au usio wa kawaida au katika bahari, ndoto hii huwa inaashiria kumilikiwa na malkia wa bahari. Kwa hiyo unapoota ukajiona uko baharini na watu wengine usiowajua unaogelea, au upo katika mto unaogelea na watu ambao huwajui, au katika bahari unajiona uko baharini kwenye maji mengi unaogelea, ndoto hii huwa inaashiria kumilikiwa na malkia wa bahari. Kwa hiyo baada ya kuota ndoto hii haupaswi kabisa kuipuuzia. Kwa hiyo ukijiona unaogelea na watu usiowajua, unajiona uko baharini unaogelea na watu usiowajua au katika mito, ndoto hii huwa inaashiria kumilikiwa na malkia wa bahari. Kwa hiyo ukijiona unaogelea kwenye bahari au kwenye mto usio wa kawaida, unaogelea na watu wengine, yamkini watu wengine huwajui kwenye huo mto unaogelea nao, ndoto hii huwa inaashiriwa umemilikiwa na malkia wa bahari. Kwa kitu cha kufanya baada ya kuota ndoto hii, usianze kusema ni ndoto tu kaipuuzia. Ndoto hii huwa ina maana kubwa sana. Kama mara ya kwanza nilisema asilimia kubwa ya ndoto unayoiota inakuwa imebeba maana. Kwa hiyo sasa kitu cha msingi ambacho unatakiwa ukifanye baada ya kuota ndoto hii, unapojiona upo kwenye bahari unaogelea ukiwa kwenye bahari, au unaogelea ukiwa kwenye mto na watu ambao huwajui kabisa, kwa kitu cha msingi ambacho unapaswa ukifanye, funga kwa siku 3 maombi ya masaa 12. Maana yake unatakiwa uhakikishe unapata muda kuanzia saa 12 asubuhi, unafunga kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni kwa siku 3, kung'oa uwepo wa malkia wa bahari katika maisha yako. Kwa hiyo unatakiwa uhakikishe unapata muda wa kufunga na kuomba, yaani upate muda wa kufunga, upate muda wa maombi ya kufunga maombi ya masaa 12, uking'oa uwepo wa malkia wa bahari katika maisha yako. Kwa hiyo hakikisha unapata muda wa kutosha ukiomba kung'oa uwepo wa malkia wa bahari katika maisha yako. Lakini pia unaweza ukasimama ukasoma kitabu cha Zaburi 59 mstari wa kwanza unapokuwa katika haya maombi ya kumng'oa malkia wa bahari katika maisha yako, unaweza ukasimama na kitabu cha Zaburi 59 Mstari wa kwanza na kuendelea. Neno la Mungu lasema, Ee Mungu wangu, uniponye na adui zangu, uniinue juu yao wanaoshindana nami. Uniponye nao wafanyao maovu, uniokoe na watu wa damu, kwa maana wanaiotea nafsi yangu, wenye nguvu wamenikusanyikia. Ee Bwana, si kwa kosa langu, wala si kwa hatia yangu. Bila kosa langu huenda mbio, hujiweka tayari. Uamke uonane nami na kutazama. Na wewe Bwana, Mungu wa majeshi, Mungu wa Israeli, uamke, uwapatilize mataifa yote, usiwarehemu waovu wafanyao uovu hata moja. Wakati wa jioni hurudi, hulia kama mbwa na kuzunguka zunguka mjini. Tazama, kwa vinywa vyao huteuka, midomoni mwao mna panga, kwa maana ni nani asikiaye? Na wewe Bwana utawacheka, utawadhihaki mataifa yote. Ee nguvu zangu, nitakungoja wewe, maana Mungu ndiye aliye ngome yangu. Mungu wa fadhili zangu atanitangulia. Mungu atanijalia kuwatazama adui zangu. Usiwaue watu wangu wasije wakasahau. Uwatawanye kwa uweza wako na kuangamiza, Ee Bwana, ngao yetu. Kwa dhambi ya kinywa chao na kwa neno la midomo yao wanaswe kwa kiburi chao, kwa ajili ya kulaani na uongo wasemao. Uwakomeshe kwa hasira, uwakomeshe watoweke, wajue ya kuwa Mungu atatawala katika Yakobo na hata miisho ya dunia. Wakati wa jioni hurudi, hulia kama mbwa na kuzunguka zunguka mjini. Watatangatanga hao wakitafuta chakula, wasiposhiba watakesha usiku kucha. Nami nitaziimba nguvu zako asubuhi, nitaziimba fadhili zako kwa furaha, kwa kuwa ndiwe uliyekuwa ngome yangu na makimbilio siku ya shida yangu. Ee nguvu zangu, nitakuimbia kwa furaha, maana Mungu ndiye aliye ngome yangu, Mungu wa fadhili zangu. Kwa hiyo unapoota ndoto ya namna hii, unaogelea, unatakiwa usimame katika maombi yako ya siku 3. Unapaswa usimame na kitabu hichi cha Zaburi 59 mstari wa kwanza. Pata muda wa kutosha kuomba ukimng'oa malkia wa bahari katika maisha yako. Ni matumaini yangu umebarikiwa na tafsiri za ndoto. Unaweza ukasubscribe.